Ambaye ndio number one kwa upinzani saa hii Kenya, Riggy G.
Riggy G. Hey, Riggy G.
Riggy G ndio saa hii hawezi shikwa.
Baba yao, baba yao.
Na kama hii serikali inajitambua, kama wewe Murkomen unajitambua, go and arrest Wamunyoro.
Wajaribu. Jaribu.
Enda tu mshike.
Jaribu.
Riggy G inafika mahali wakati Raila Odinga alikuanga nje, angeshikwa na polisi. Ndio Riggy G hapo saa hii.
Pita hapo. Iko na haki, sio sukari haki. Wewe mwende mtafuta ODM kule wale na askari.
Leta hii.
Wewe wacha kusumbua.
Wananyamazia.
Ulikuwa unaimba huyo mtoto. Ah, Natembeya ni mtoto wetu. Na ni mtoto wetu na siwezi mkataa.
Ah ah. Ndio. Haya. Thank you very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga na mimi niko kwa movement ya one term. Na mimi kama Nuru Okanga siwezi bahatisha na siwezi piga karata na siasa na siwezi piga karata na Wakenya. Mimi niko real one term mpaka 2027. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Na hii pesa iliuma watu.
hii pesa yangu ni kama iliuma watu wengi sana. And Mr. Speaker, bahati ya mwenzako usilale naye kwa mlango. Tuache siasa ya wivu. Hata wewe omba Mungu siku ingine ukutane na mwanasiasa akupee zaidi ya yenye nilipewa.
Kweli.
Na ndio nasema members wale wako hapa, wale wanaumwa na hiyo 700 ilifanya kazi ya maana sana huko nyumbani. Hiyo 700 ililipia watoto wale certificate zao za form 4 zilikuwa zimegwama zikatoka.
Ililipa, tuliona.
Hiyo 700 ililipia mtu pale nyumbani saa hii ako shule na hailipi school fees.
Tuliona.
Mimi sio mtu mjinga. Hiyo 700 ilisaidia mahali ilinisaidia.
Kweli.
So wewe ukikuja hapa kwa PR at 700 7, hiyo haitanisaidia na haitakusaidia.
Ingia sasa kwa
Sisi tuko kwa movement ya one term.
siku zote.
Na hiyo movement ya one term ni real. Hatubahatishi. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga,
Ah, wakijua.
mimi kama Nuru Okanga niko na akili yangu na hakuna mtu ananibebea akili. Afadhali ukose akili ya masomo ya kuzaliwa ukuwe nayo, na hiyo ndio Mungu amenipea, kwa sababu kwa Biblia Suleimani aliulizwa na Mungu, ungependa nikupee nini?
Wewe uko na yote.
Suleimani akasema I need wisdom. Na hiyo ndio naambia Mungu kwa hii serikali ya Ruto, I need wisdom, nikabiliane na huyu jamaa one on one.
Yes. Kabisa. One down.
Mungu nipee hekima, wakinitafuta na bunduki wasinione, kwa sababu hii serikali ni dangerous, naye Mungu ni dangerous kuwaliko.
Kabisa.
Tunangojwa na Mungu sisi watu wa one term, na hii hatubembelezi. Mwisho, Mr. Speaker, nataka niombe viongozi wa upinzani, nataka niombe viongozi wa upinzani akiwemo Rigathi Gachagua ambaye ndio number one kwa upinzani saa hii Kenya.
Riggy G.
Riggy G.
Hey, Riggy G.
Riggy G ndio saa hii hawezi shikwa.
Baba yao, baba yao.
Na kama hii serikali inajitambua, kama wewe Murkomen unajitambua, go and arrest Wamunyoro.
Wajaribu. Jaribu.
Enda tu mshike.
Jaribu.
Riggy G inafika mahali wakati Raila Odinga alikuanga nje, angeshikwa na polisi. Ndio Riggy G hapo saa hii.
Pita hapo.
So mimi naomba
Baba wa taifa.
wakina Kalonzo,
Sema baba wa taifa Riggy G.
nyamaza.
Sawa.
Mimi Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Maloba Okanga, number one, mimi niko one term, but mimi mwenyewe ni member wa ODM.
Iko sawa.
Hiyo naambianga ukweli, hiyo naambianga ukweli, hiyo mimi naambianga ukweli.
Iko sawa. Iko sawa.
Mr. Speaker,
Ako sawa. Kwani babu?
Mr. Speaker, Mr.
Kina babu
Speaker, kwa nini naleta hii reason? Babu Owino ako ODM anapinga, Sifuna ako ODM anapinga, Osotsi ako ODM anapinga, Caleb Amisi anapinga.
Osotsi
So mimi nikisema mambo ya one term, mimi ni member wa ODM, na haimaanishi kuwa member wa ODM ni support two term.
kama Sifuna secretary ana
Wale kama secretary wa ODM general mwenye anapewa watu certificate ndiye anasema one term.
general anapinga, anasema one time.
Sembuse mimi.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Wewe Okanga.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, sio vitu zote utakubaliana na baba yako kwa boma. Kuna vitu vingine utakataa, waambie baba yako hapa na hapa umekosa. Na pia baba kama ni mtu wa kuunderstand atasikia. Na ndio maana Raila Odinga alileta democracy, alijua anaweza kosolewa na anaweza kubaliwa. So mimi kama kijana ya Raila Odinga mdogo, naambia Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, lakini mahali ulienda kusupport hapo ndio hapo sitaki.
Wapigie kama ni mbaya.
Mwisho, Mr. Speaker, sawa, ngoja mwisho. Mr. Speaker, wewe peleka huko mdomo yako inanuka hiyo. Mr. Speaker,
Hata Gachagua ni baba.
mwisho,
Baba ni Riggy G. Baba ni Riggy G. Baba ni Riggy G. Baba ni Riggy G.
sikia, sikia, wacha nimalize, wacha nimalize Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukioa mwanamke uweke kwa nyumba, wewe ndio unajifungianga kwa nyumba na huyo mwanamke, na kama mwanamke anakunyima tendo la ndoa na unaambia mzazi huyu mwanamke ananinyima, na mzazi amekataa na shemeji yako ati huyu mwanamke ni mzuri, na mimi ndio najua ubaya wa mwanamke, lazima mwanamke nitafukuza nioe mwingine. Sasa Ruto tunafukuza yeye, anatunyima tendo la ndoa. Ruto anatunyima tendo la ndoa na ataenda kiendanga. Thank you very much. Oh.
Imeisha, imeisha.
Hii nitaweka wapi? Ewe mamako ni family. Iye.
Wa confirm wa
Kule
Nataka kusema ya kwamba jana kuna watu watamu walikuja hapa na matshirt. Hawakuwa wanabunge, ni watu walitoka from nowhere wakakuja hapa na t-shirt zimeandikwa two term. Eh? Walikuja hapa. Leo nimeona wenye wamekuwa hapa mbele ni Waluhya na Wajaluo.
Hakuna Jaluo hapo wewe.
Waluhya na Wajaluo.
Acha amalize point yake bwana.
Umeona Waluhya ni Wajaluo. Na kukua na mimi nikiongea naongea kwa sababu niko gengi moja na nyinyi. So nimeangalia hapa sijaona mtu wa Mount Kenya hata mmoja. Hapa hata mngechukua hata Kimu, hata kama mimi mngeniweka nje, lakini mchukue Kimu, mtu wa Mount Kenya mweke hapa, mkipigwa picha, mkichukua na kamera ionekane ya kwamba wenyewe hao watu hawana njaa, ni watu wenyewe kweli wanatetea tamu moja. So mimi swali langu nauliza, swali yangu mimi nauliza, nauliza nyinyi watu wenye mmekuja na matshirt. Sisi hapa kuna watu wengi ambao tuko tuko tamu moja.
Oda, oda, we. Wewe jamaa waseme.
Wewe
Nini mbaya?
Kwani bunge siku hizi kuna wenda simu spika?
Sisi
Ni huyu jamaa sio ametoka.
Huyu jamaa jana alikuwa hivi, tena leo amerudi hapa na hiyo mchezo.
Wewe ndugu yangu. Sawa, Ruto uliza hiyo swali.
Sisi wengi hapa tuko tamu moja. So wakati mmekuja na matishati ya kuonyesha kwamba mko tamu one term, na sisi ambao tuko pale mnatuweka wapi?
Sasa Ruto, simama hapa nikujibu.
Nijibu. Na unijibu vizuri.
Kitu ya kwanza, Ruto hauna simu, ukitafuta kwa simu ni mteja. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Mteja simu ndio hii bwana.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nini hii bwana? Simu ndio hii bwana.
And Mr. Ruto, sisi kama vijana ambao tunaongeanga hapa, Hatujakataa mtu kwa hii movement.
Eh.
Saa hizi coalition ndio zinaundwa polepole.
Oh.
Uko ndani ya timu, usijali.
Eh.
Na tena ukitaka kujoin two term tena unaweza join, bado kuna nafasi.
Oh. So, okay.
Namba 2, Mr. Ruto, wewe ni mzee na umeuliza swali mzuri sana.
Eh. Eh. Yes.
Watu usikuwe na pressure sana kwa t-shirt.
Ah, sina pressure.
Ukitaka t-shirt mimi nitakuletea.
Ah, sio hiyo.
Unataka t-shirt nikuletee?
Ah, na
Nikuletee?
wewe ni nini?
Nikuletee t-shirt uvae.
Unaweza t-shirt basi ni wewe. Unaona kama tuko kwenye
Sawa. Sasa Speaker, Ruto shida yake anasema anataka t-shirt na niko na concern, Mr.
Alafu
Speaker.
Acha wamalize swali mheshimiwa Utakuja uulize sasa hivi.
Niko na concern.
Acha wamalize maswali.
Niko na swali moja.
Kwa nini? Acha wamalize maswali.
Sawa. Uko na swali ama uko na nini?
Ni swali ni concern ama nini?
Ni swali.
Wamemsukuma sasa wewe uko kwa one term. Tena unauliza swali ya nini?
Si mbaya, wacha ni.
Ya.
Order, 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 wewe. Wewe, order, order, sikiza, sikiza.
Unauliza swali yako.
Order, uliza swali.
Nataka niulize sisi kama watu wa one term, si ndio? Tumekuwa tukipigana hapa. Tunapigananga sisi.
Order, order hapo, sikiza swali.
Swali yako ni gani?
Tulia, tunapigananga sisi wote hapa kama watu wa one term. Lakini mbona ikifika ni wakati wa kwenda kujivunia, kuna wenye wanabaki nyuma. Kuna wenye wanabakishwa nyuma.
Enda usimame pale. Mr. Speaker, I think hii swali jana watu wa two term walikuwa hapa na t-shirt. Na Omosh hakuwa amepewa t-shirt. Na hakucomplain. Watu wa two term walikuwa hapa jana. Na walikuwa hapa na t-shirt na makofia. Omosh hakukuwa na kofia, hakukuwa na t-shirt na hakucomplain. Saa zingine tuache complication mingi. Mimi hiyo swali ameuliza, mimi sikuenda wa Munyoro.
Wewe kuenda.
Mimi niliwapigia hapa clip na ikaenda viral na wakaitwa. Na mimi nilikuwa pale Githurai nikifanya mambo yangu ya bunge. Na hiyo ndio sherehe yangu, sitakangi kufuatafuata hawa wadozi sana, wataona wewe ni pua.
Sawa sawa.
Sasa Speaker, niko na concern hapa kidogo.
Gani?
Hii bunge, wewe nani? Hii bunge iko na sheria. Na hii sheria isikuwe sheria kwa watu wengine. Sheria ikuwe kwa watu wote. Nimeona huyu ndugu yangu amekuja mpaka hapa akatupiga hapa picha. Na yeye sio photo man.
Si nimemtoa. Nimemtoa.
Kwa nini ametupiga picha, anapeleka wapi? Yeye ni nani kwanza? Kwa sababu sheria ya hii bunge, kila mtu akikuja hapa, hata jana niliona simu mbili zilinyang'anywa hapa pale tatu, na ukakaa nazo. Mbona huyu ametupiga picha na akatoka, anazipeleka wapi? Na ni nani? Sheria inafaa ifuatwe kwa watu wote. Kama kuna mtu amjalau mtu yoyote kurekodi video huko nje, kama sio watu wa media, pia mtu mwingine asikuje kutoka pale, na mimi sijai muona kwa hii bunge, anasimama hapa anapiga picha, alafu wewe unamwambia tumemtoa. Hizo picha delete saa hii tukiona, na naenda kusimama hapa.
Nuru, wewe ujue.